Sasa nitafanyeje mimi? Milioni yote hiyo mimi nitaipata wapi? Kibibi naye hapatikani, hata sielewi nianzie wapi.
Mie nasemaje? Pesa nilizochukua kutoka kwa Zumbe milioni 1 zaniponza. Ye, changu mie kicheko. Nasemaje? Pesa nilizochukua kwako Zumbe zaniponza. Pumbavu zako we mzee Mbega, umeniendesha sana we mzee. Sasa mimi siwezi kukurudisha katika hali ya kawaida mpaka nirudishiwe pesa yangu milioni 1. Na kama la umeshindwa kurudisha milioni yangu moja, mimi siwezi kukurudisha, utabaki hivyo hivyo milele. Siwezi kukurudisha kamwe, mzee Mbega.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Sijui nitampataje binti yangu Kibibi ili niweze kumweleza haya yaliyomsibu baba yake. Kibibi hapatikani, naye sijui alipo, sijui kama yupo salama huko alipo. Mimi namwombea tu Mungu amweke salama. Hadi sasa bado sielewi nitaipata wapi hiyo milioni 1 ili nimpatie mzee Zumbe amsaidie mume wangu mzee Mbega. Mbega yupo katika matatizo makubwa mume wangu. Usiku silali, anaongea tu maneno hayaeleweki, hata sielewi mimi.
Nothing. I wish we were bold to just fly away.
Ya unajua we binti, toka uwepo hapa ndani nimekuwa ni mtu mwenye furaha, alafu saizi nanenepa.
Kweli kaka Beni, au unanipa bichwa tu jamani? Mbona hujanenepa? Upo vile vile tu nilivyokukuta.
Washikaji zangu wananambia nimenenepa sana, alafu wananambia siku hizi naendelea kunawiri tu. Wanajua ni mapenzi ninayopewa na Suzana, kumbe ndo wewe binti mrembo Kibibi.
Usijali kaka Beni, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako, kila kitu kitakuwa sawa na mimi nitaendelea kukufanya unawili hivyo hivyo kila siku.
Ndio maana nakupenda sana wewe binti. Alafu nina mpango mpya, nataka tu kama vipi atufumanie tu huyu mama anifukuze mimi hapa, tuondoke tukaanze maisha yetu mapya huko.
Kweli kabisa, mimi mwenyewe naona hapa sipo huru, yani sipo huru kabisa, yani si enjoy, sili maisha vizuri na wewe Beni. Kwa hiyo naomba tu kama inawezekana tufanye tu mambo ya hovyo hapa, tuondoke, twende tukaishi maisha yetu mengine.
Ah, kweli kabisa. Na sasa hivi akaunti yangu inasoma kama milioni 700. Kwa hiyo hizo pesa zinatosha kabisa sisi kuendesha maisha yetu mazuri na pia kuanzisha hata mradi wetu mwingine tukawa na hela nyingi tu.
Mbona ni pesa nyingi hizo, zinatosha kabisa hizo.
Kibibi, saizi mimi nataka nitulie kabisa na wewe kwa sababu tayari naona nimepata mwanamke ninayefanana naye.
Tena hata mimi naona wewe ndo mwanaume ambaye unaendana na mimi. Sasa tu hapa kilichobaki itabidi nikupeleke tu kijijini kwa wazazi wangu nikakutambulishe unioe.
Hilo swala dogo Kibibi, nakupenda sana wewe mwanamke.
Nakupenda pia Beni.
To just fly away. I don't wanna care.
Alafu pia leo nilikuwa naomba nimtembelee rafiki yangu mwana harusi nikamsalimie.
Okay, sawa, ila kuwa makini sana, si unajua hapa mjini. Alafu huyo rafiki yako nina wasiwasi naye, sio wa kiume huyo.
Sio wa kiume bana, ni wa kike.
Vijana wa mjini wasije wakaniibia. Nishapata mwanamke sasa mimi, mzuri tena anafaa kuwa na mimi, sitaki waniibie. Okay, mi nimekuruhusu.
Nashukuru sana, mi nipo kwa ajili yako, wala hakuna wa kukuibia.
I don't wanna care. Just be here and I'm good.
Dola, tayari nimeshaweka mipango ya harusi imekaa sawa. Sasa nimepanga Jumamosi ijayo ndio iwe siku ya harusi yetu, au unaonaje?
Mimi nakusikiliza wewe tu mume wangu, siku yoyote ulioipanga hiyo hiyo inafaa. Mimi ninachotaka harusi yangu ifike, ni enjoy na marafiki zangu washerekee harusi yangu.
Ushaanza kunichekesha asubuhi asubuhi. Mimi nimechagua Jumamosi kwa sababu Jumamosi nimeona ni siku ya free, siku ya weekend ambao kila mtu atakuwa yupo free, hakuna kazi tena. Kwa hiyo marafiki na jamaa tuliowaalika watakuja kwa wingi.
Yaani wewe mwanaume ndo ninapokupendea, una akili za juu, unajua kufikiria mambo na kuweka ratiba vizuri. Mimi mwenyewe nimefurahia hiyo siku, ni siku nzuri sana.
Okay, sawa, asante sana mke wangu. Pia ngoja tuendelee kufanya maandalizi ya hali ya juu ili hiyo siku iwe ni siku ya furaha sana kwetu sisi.
Sawa, nakupenda sana wewe mwanaume.
Nakupenda pia Dola, mke wangu.
Nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna.
Mpemba, mi naomba unioe bana haraka, mi nimechoka kujibanabana na huyu mke wako.
Nioe tu kama niwe mke wa pili ijulikane, niwe mke wako halali.
Usijali mwana harusi, mie nahisi ndoa yetu mie na weye inakaribia, wala haiko mbali tena, siku hizi hizi za karibuni. Usiwe na shaka mwana harusi.
Kweli, yani natamani kweli siku moja nikupeleke kwa wazazi wangu nikakutambulishe kwamba huyu ndo mume wangu atakayenioa.
Usijali mwana harusi, mie mwenyewe natamani sana siku moja niwaone wazazi wako wote wawili, tena wakiwa hai. Mapema kabisa, ndio maana sitaki kuchelewa. Mapema tu nitamwambia Husna mie nataka kuoa mke wa pili, kama yeye ataka kuondoka aondoke.
Yani mimi furaha yangu itakuwa hapo Mpemba. Sijui ndo hapa hapa, sijui nimekosea nyumba, ila nahisi ndo hapa hapa kwa sababu siku ile mwana harusi alinileta mpaka hapa. Atakuwa Husna huyo kasharudi tayari, au atakuwa Abduli. Ngoja niende nikamfungulie mlango. He, kumbe kibibi, karibu. Asante sana shogangu mwana harusi. Karibu ndani sasa shoga yangu. Shikamoo baba.
Marhaba, karibu sana binti.
Huyo ndo rafiki yangu ambaye nilikuwa nakusimulia siku ile nilikutana naye sokoni. Tumetoka kijiji kimoja.
Oh, karibu sana binti.
Asante sana, nimekaribia.
Haya, karibu ukae, ngoja mie niwapishe kidogo.
Karibu shoga yangu, hapa ndo ninapoishi mimi. Asante sana. Ni pazuri. Kawaida tu shoga yangu, sio kivile. Vipi shoga yangu, hivi toka uje huku mjini ulishawahi kuwasiliana na wazazi wako nyumbani? Hapana, sijawahi kuwasiliana nao hata siku moja, wala sijui wanaendeleaje huko kijijini. Ni vyema kama ungepata muda ungewasiliana nao wazazi wako ili ujue wanaendeleaje huko kijijini, na kama una pesa watumie. Sasa hawana simu, hata sijui nitawapataje huko kijijini. Nitakupa namba ya wakala wa kule kijijini kwetu, utawasiliana naye, yeye ndo atakusaidia kuwapata wazazi wako. Asante sana mwana harusi, nashukuru kwa ushauri wako huo, nitafanya hivyo leo leo hii.